Kwa majina ni Shalom Blessings na nashiriki pale AIC na nimekuja hapa kumsupport dada yangu Teacher Emily. Amenialika nikasema niweze kuhudhuria kwa sababu leo ni yeye na kesho ni mimi, na kama Kristo tunatakiwa tuwe na umoja. Haleluya. Nitaenda kuimba wimbo wangu mmoja unaitwa Shalom, unaitwa Kazana, na huu wimbo unazungumzia ni wa kutia mtu moyo, yani hata kwa yale ambayo unaopitia.
Wazito asiweze kutusikia na wala mkono wake sio mfupi asiweze kutuokoa, bali kwa kila hali tunayopitia Mungu ametenga mfumo wa kutuokoa.
Nataka nikwambia kwamba Mungu ametenga mfumo, bali kwa kila
Hivyo usikate tamaa, endelea kumtumaini Mungu juu yeye ndio jawabu kwa kila mwenye nia. Wetu hajawahi kubadilika kamwe, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu wetu hajawahi kubadilika kamwe, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Anatujali na ametuahidi yeye atakuwa nasi, maana yeye ni Mungu wa wote wenye nafsi. Kazana, kazana, kazana mpendwa, usitazame ya nyuma. Kazana, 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 Mungu anataka kutendea jambo jipya. Kazana, kazana, kazana mpendwa, usitazame ya nyuma. Kazana, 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 Mungu anataka kutendea jambo jipya. Kumbuka Hana alichekelewa kwa kukosa mwana, ila mwisho akamtendea Mungu akampa mwana. Kumbuka Hana alichekelewa kwa kukosa mwana, ila mwisho akamtendea Mungu akampa mwana. Na wewe atakutendea, kutendea ilo hitaji lako wewe atakutimizia, kutimizia. Na wewe atakutendea, kutendea ilo hitaji lako wewe atakutimizia, kutimizia. Hivyo yale unayopitia yasikuvunje moyo, maana yote ni mapito tu, Mungu atakuvusha kama Israeli. Kazana, kazana, kazana mpendwa, usitazame ya nyuma. Kazana, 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 Mungu anataka kutendea jambo jipya. Kazana, kazana, kazana mpendwa, usitazame ya nyuma. Kazana, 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 Mungu anataka kutendea jambo jipya.
Unatawala milele, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Unatawala milele, wewe ni Mungu.
Hey! Yeah. Aha. Twende, twende.
Nitamsifu Bwana kabla uzee haujakuja. Nitamsifu Bwana Umenitendea maishani mwangu, Bwana Yesu umekuwa mwema, Yahweh umekuwa mwema, umekuwa imba pamoja nami, mwema kwangu, umekuwa mwema, mwema kwangu, umekuwa mwema, mwema kwangu, umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu. Weka mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazuri. Watesi waliponiinukia walikuja kwa njia moja, oh, lakini wewe umewatawanya kwa njia saba. Jinsi unavyonipigania, jinsi unavyonilinda, oh, unavyonitetea Baba, oh, umewashangaza wengi maishani mwangu. Wacha niseme umekuwa mwema. Umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu. Yesu, nimekuona, umekuwa mwema kwangu. Wewe umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Kama unajua amekuwa mwema, piga vigelegele vizuri. Siwezi nyamazia, oh, matendo yako, umekuwa dhahiri maishani mwangu, wanilinda niingiapo, wanilinda nitokapo, umelinda jamii yangu Yesu, umenibariki pande zote Yahweh. Kwa hakika Yesu umekuwa mwema, Yahweh, nakiri wema wako, umekuwa mwema, umekuwa mwema Yesu, wacha niimbe, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu, nicheze kwa makaa, umekuwa mwema kwangu.
Anasema habari ndio hiyo. Muwaonee wivu, muwapende siwapende. Habari ndio hiyo. Haya, asante sana, asante sana. Asante. Naomba tusimame tumkaribishe dadi, tumkaribishe dadi, tumkaribishe. Maanake muda nao umezidi, umeenda sana. Muda umeenda sana. Tumkaribishe dadi. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Huu ndio wakati ambao tumekuwa tukitarajia, nadhani kuna keki, na kabla ya huo wakati ningependa kutambua uwepo. Patie ile naongea vizuri. Oh. Ningependa kutambua uwepo wa mkubwa wangu katika utendaji. Anaitwa mchungaji na mtumishi, yeye ndiye mkubwa wa wachungaji wote wa Likoni hii, si ni sawa? Tumkaribishe kwa makofi. Yeye anachukulia kuanzia pale, mimi kama kijana wake na mtoto wake na sarenda hiyo kazi kwake, na ninajua yeye ni baba mwema. Karibu baba yetu wa Likoni, karibu sana, uchukulie pale kama vile tulivyofundishwa na Bwana ataweza kutubariki. Karibu, karibu sana na sana. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu kwa hii launching. Nataka tusome kitabu katika Biblia zetu ambazo tunazozitumia, kitabu cha Genesis. Nasoma Genesis chapter 14 verse 11 to 16. Tatumia NIV version.
Mungu, mwambie mwenzako hiyo taaluma yako imtukuze Mungu. Pamoja na kukulipa, kukupatia unga, wacha imtukuze Mungu. Mwambie mwenzako, wacha taaluma yako imtukuze Mungu. Na kama haujaisomea zaidi, unajaribu kubahatisha, rudi shuleni kasome. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao tunatengeneza juice, tengeneza juice nzuri. Kama hauna huo ujuzi, nenda kasomee ujuzi. Tafuta ni nani anayetengeneza juice nzuri, usome kutoka kwake ili na wewe utengeneze nzuri. Bwana asifiwe. Kama unashona nguo na pengine unashona za zingine haziingii mtu vizuri, nenda ukasomee, ushonee watu nguo nzuri na imtukuze Mungu. Sema amen. Hatufanyi ili watu watuone, tunafanya ili Mungu atukuzwe. Leo tuna launch ECD ili Mungu atukuzwe. Mimi natarajia next time ukitoa wimbo usiwe hivi. Kama ni kutoa video, toa video classic. Usifanye kitu wasiwasi ukisema nilikuwa sina pesa. Kama una pesa achana nayo. Pata pesa, toa kitu cha nguvu, hata kama ni wimbo mmoja, shoot huo wimbo na uguze mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Fanya taaluma yako. Biblia inasema kwamba Ibrahimu hakuchukua watu hivi hivi. Alichukua watu ambao wamesomea taaluma ya vita, wanasomea, wamejua kupigana. Akasema tutaenda kumwokoa ndugu yangu, tutaenda kumwokoa, ametekwa na mali yake imeibiwa. Na wale watu waliokuwa trained walipoenda walifanya kazi nzuri, walimuokoa Lutu, wakamuokoa mke wake na wakaokoa na mali zake. Unaposomea taaluma na kuambia, utaokoa mali yako. Haleluya. Kuna mtu hajasikia? Utaokoa mke wako, utaokoa mume wako, utaokoa watoto wako, utaokoa fedha zako. Nikisomea kazi yangu nilikuwa nalipa per semester, nilikuwa nalipa 28,000. Na nimesomea miaka 6. 28 times 6 years, how much is that? Na sasa nikikwambia hiyo pesa ilirudi na bado inaendelea kurudi, ni kwa sababu nilivumilia na nikasoma. Kwa hivyo fanya bidii, kama hujasoma soma. Amen. Ninaomba tusimame, maana imefika wakati wa kulaunch hiyo CD. Imefika. Nena tu kama vile ambavyo unavyojiombea, kama vile ambavyo ungeombea maisha yako, kama vile ambavyo ungeombea biashara yako, kama vile ambavyo ungeombea ule huduma ambao Mungu amekupatia. Hebu nena kwa bidii katika jina la Yesu. Hebu nena kwa bidii kwa jina la Yesu. Hebu nena kwa bidii kwa jina la Yesu. And we pray that the power of God and that the
Jesus. Amen. Amen. Haya, geukeni mniangalie. Hawa wapendwa. Na wachungaji waje nyuma yake. Wachungaji, tunyoshe mikono yetu tunapowaombea. Wewe ni mtakatifu, Baba wa milele. Asante kwa binti huyu, namweka wakfu mbele zako. Naomba ukamjaze kwa roho wa kuweza kukuimbia na kukutukuza, maana kazi anayoifanya ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Mimi na uwezo wako ndani mwake, neema yako ikatawale maisha yake. Bwana, ukimkomboa na kumuinua na kumpandisha ngazi, mfalme wa amani, kama ulivyoweka mamlaka juu ya Joshua, ukamwambia kwamba unawarithisha wana wa Israeli mali yao. Hivi leo namrithisha urithi wake katika jina la Yesu, urithi wa huduma, urithi wa uimbaji, urithi wa kazi ya Bwana. Ninanena mema juu ya mke mume wake, Bwana akatumike kumsapota na kusapoti huduma huu. Neema ya Bwana ikashuke juu ya mwanao, hiyo jamii yote ikatawaliwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Kila vizuizi vyote leo ninang'oa katika jina la Yesu. Ninatangaza uwezo wa Bwana, ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Kila mmoja aseme
Amen.
amen, amen. Hivi sasa nataka kuzindua hizi CD katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uimbaji huu ukaguse mioyo ya watu na ikalete baraka hata kwa jamii na kwa kanisa lote, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. CD zimezinduliwa na uimbaji huu umezinduliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Wenye dhambi waokoke, Bwana mapenzi yako yatimie. Injili yako isonge mbele, Baba mapenzi yako yatimie Bwana. Wafu wabadilike, Bwana mapenzi yako yatimizwe. Baba, kwa maandiko yako tulivyoona, Baba mapenzi yako yatimizwe. Dunia nzima itambue mapenzi yako yatimizwe. Afrika na Ulaya, huduma yako itimie Baba. Bwana Yesu, ponya magonjwa hospitalini, mapenzi yako yatimie Bwana. Tupe riziki ya kila siku, mapenzi yako yatimizwe. Tuwezeshe kwa njia zote, mapenzi yako yajulikane. Ya kaskazini, kusini, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako Bwana, mapenzi yako Bwana wewe. Tunapokuomba Jehova usikie maombi yetu Baba. Tunakuwazia
Litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu uketie mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike. Baba yetu, haleluya. Baba Mungu usikiaye sauti ya watoto wako Baba, watoto watalia wameua Bwana, jina lako kwao Bwana libadilishe maisha yao. Oh Baba wewe, twakuomba. Oh Baba Muumba mbingu na vyote vilivyomo, hakuna usiloliweza, tutendee Baba. Na jina lako litatukuzwa, unapoliona jina lako Baba, watalibariki tena. Haya sasa ni kipindi cha lala salama. Shika gitaa lako.
Pastor na mke wake pia nasema asante. Mchungaji Pastor George na Pastor Donata nasema asante. Kwa wachungaji wale wengine wote ambao wamefika, Mungu awabariki. Sina la kusema ila ni kusema tu asante kwa kanisa kwa sababu ya kunisupport na wale wote ambao wamefika siku ya leo. Mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yenu. Asante